Asubuhi ya leo tulipata taarifa ya taifa la Ukraine kuvamia nchi ya Urusi, na Urusi imeshambulia walinzi wa mpakani wa Ukraine na kushambulia baadhi ya miundombinu ya kijeshi nchini humo. Na ninavyoongea nawe muda huu kuna vita inaendelea kati ya Ukraine na Urusi. Ni habari kubwa ambayo imeteka vichwa vingi vya habari duniani na ni story kubwa kwa sasa hivi duniani. Wengi wanazungumza kuhusiana na vita kati ya Ukraine pamoja na Urusi. Sasa kubwa zaidi, tumesikia rais wa nchi hiyo amesema kuwa atampatia silaha mtu yeyote anayetaka kujiandaa na mapambano, na tayari imeshakata mahusiano yake ya kidemokrasia na nchi ya Urusi baada ya nchi hiyo kuvamia ardhi yake. Sasa tukirudi Bongo, mwigizaji wa filamu nchini maarufu kama Monalisa ni miongoni mwa wazazi ambao wana watoto zao nchini Ukraine, na Monalisa kupitia ukurasa wake wa Instagram ameeleza hali anayoipitia kwa sasa hivi wakati mtoto wake wa kike anaitwa Sonia yupo nchini Ukraine kwa masomo, na nchi hiyo kama tulivyosikia kwamba imeingia katika vita nzito na taifa la Urusi, na kuna mashambulio mengi ambayo tumeona katika mitandao ya kijamii yametokea nchini Ukraine. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika hivi: tumbo linanicheza kama mzazi, Ukraine hakuna ndege, nampataje mwanangu? Mungu asimamie watoto wetu. Hiki ndicho ambacho amekiandika Monalisa kuhusiana na binti yake Sonia ambaye anasoma nchini Ukraine. Lakini pia tumeona taarifa kutoka ubalozi wa Tanzania nchini Ukraine kuhusiana na Watanzania ambao wako kule, na nchi hiyo kwa sasa hivi ipo katika vita nzito na nchi ya Urusi, na tumeona nchi kama Marekani, Uingereza, Ujerumani nazo zimetoa tamko kuhusiana na mgogoro huo ambao unaendelea kati ya Ukraine na Urusi, na Marekani pamoja na Uingereza zenyewe ziko upande wa Ukraine pamoja na Ujerumani. Endelea kukaa karibu na social media zetu, East Africa TV pamoja na East Africa Radio. I go by the name Silver Raka, imeandaliwa na Will Classic.